Namna gani aweza kujiepusha na dhambi la zina? Asli ya dhambi ya zina yaanza kwa makatazo ya kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum. Kuanzia jambo la kutizama, kule kuangalia kile ambacho Allah amekiharamisha, ndiyo sababu inaompelekea mtu paka kuangukia katika nini? Katika zina, waliyadhu billah. Kwa hivyo asli ni kuwa ufunge ule mlango kuanzia mwanzo. Kuanzia mwanzo ufunge ule mlango kwa kutoangalia haramu, wala akili yako haitofikiria hicho kitu. Lakini ikiwa umeweka macho yako waangalia kile unachokiona mbele yako, hapa ndio inapokuvutia wewe katika kuingia kwenye haramu. Kisha ikiwa ni kijana ana nguvu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa dawa akasema, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Kwa kitu kikubwa kitakachokuhifadhi wewe kutokamana na kuangukia katika uchafu wa zina ni kuoa. Taib, mtu aweza kusema lakini mimi sina uwezo wa kufanya nini? Wa kuoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, waman lam yastati' fa alayhi bisawm. Waweza kumwona kijana hajaoa na hafungi sunna, hii hatari. Kwa hivyo uingilie katika kufunga sunna, somo za sunna zile zasaidia katika kupunguza makali ya shahwa. Lakini pia nisikilizeni makini hapa, maana wako vijana na twafunga, iko sababu, kwa sababu wala sana. Nisikize vizuri, wallahi alazim, ikiadhiniwa magharibi pale, ukiingia wakati wa magharibi pale, jamaa yuwala kama yolipiza kisasi. Sasa somo itakufaa vipi wewe? Wewe umegeuza usiku kaugeuza mchana tu. Kama vile mchana yuwala mara tatu, yuwala usiku mara tatu. Yuwala wakati wa magharibi pale, yuwala, yuwashiba. Aongojee ikifika saa 6 usiku, yuwala, yuwashiba. Ikifika kabla alfajiri, yuwala tena mlo wa tatu, yuwashiba. Sasa huyu amegeuza mchana usiku tu, ikifika mchana asikii njaa yoyote. Kwa nini? Anshiba. Wewe somo haikufai hata ukafunga siku 100, haikusaidii chochote. Punguza kula. Ukishafunga, kama wafunga kwa ajili ya kupunguza shahwa, pia unapofuturu usile sana. Ukila sana hakuna tofauti na kuhakikishia, kwa sababu mwili ni ule ule. Umeunyima chakula mchana, lakini usiku ukaupa chakula kana kwamba mchana umeugeuza usiku, utaona hakuna faida ya somo. Kwa hiyo funga na upunguze kula. Mwili ambao umekosa chakula cha kutosha hauwezi kuwa na nguvu, utakuwa dhaifu, na pale ndio wapunguza shahwa. Umeelewa? Alafu pia katika kula kwako usile vyakula vinavyozidisha shahawati. Kuna vyakula ukila vazidisha nguvu. Wewe wamuona kijana hajaoa, nataka supu ya pweza, waitakia nini wewe supu ya pweza? Waitakia nini wewe supu ya pweza? Kikweli yani. Kibanda cha pweza hakosi. Kuna kibanda cha supu ya pweza kule Mombasa. Jamaa kila siku, wewe watakia nini? Ama mimi nitakula sijui samaki gani, wale samaki ambao wazidisha harara katika mwili, yeye ndo yuwala. Punguza kula vyakula vinavyokithirisha ile shahwa katika mwili, maadamu wewe bado ni kijana. Na kuna vyakula ambavyo kidogo vya kufanya ufanye nini? Utulie kula, kama vile cucumber. Unajua cucumber? Kiswahili inaitwa kitango pepeta. Ukila cucumber ni kama vile wasema Waingereza as cool as cucumber, unakuwa cool. Pia yale mambo inakuwa cool. Kama unaoa usile lile dude. Ukiwa ushaoa na kuonya, cucumber itakufanya ulale kabisa kweli, isipokuwa ukila na tende. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akila cucumber na nini? Na tende, kwa sababu tende ni moto sana, wapunguza ukali wake kwa kutumia cucumber. Lakini wewe ukala cucumber moja kila siku, wewe kila siku wala moja, si mwadanganywa ati kila ile nzuri ile. Kama ushaoa wewe utaleta balaa. Hii siri nawapa. Kwa hivyo angalia chakula wala chakula gani. Kwa nyinyi vijana, kula kila siku cucumber moja itakusaidia. Haimalizi kabisa, yani ukiwacha rudi sawa sawa, maanake si dawa ile, ni chakula tu. Elewa? Kila siku kula cucumber moja itakusaidia katika kupunguza ule umoto katika mwili, eh? Naam. Na hapa amezungumza maudhu muhimu sana.
Alakh Abu Abdullah akasema kuwa watu wachunge na yale madhambi yaliyoko katika simu zetu. Mtu utamwona yuwa chat mtoto wa kike na mtoto wa kiume, mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Haya mambo ndio yapelekea watu katika uchafu, waliyadhu billah. Tuchunge sana hili jambo, wallahu almusta'an. Naam.